Last week siku ya Ijumaa zilitoka taarifa juu ya kulazwa kwa rapa mkongwe DMX huko White Plains Hospital, New York, baada ya hali ya kiafya rapa huyo kuwa mbaya kutokana na kujioverdose na madawa ya kulevya. Madaktari walisema kuwa nafasi ya kupona na kuendelea kuishi kwa rapa huyu ni ndogo sana kutokana na matatizo ya ubongo na hata kushindwa kupumua. Mara baada ya taarifa hizi kuweza kutoka, tumeona mastaa mbalimbali nchini Marekani wameweza kuungana na kumwombea rapa huyu, huku akiwasisitizia pia mashabiki kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Rapa huyu mwenye umri wa miaka 50 na watoto 15 ambao wote wameweza kufika New York kumjulia hali baba yao. Na siku ya jana familia ya Rapper DMX ilitoa tangazo la kufanya maombi nje ya hospitali ambayo rapa huyu ameweza kulazwa kwa White Plains Hospital. Sasa hapa nakuwekea baadhi ya picha na vipande vya videos kuona the way ambavyo mwitikio wa mashabiki ulikuwa na hata uendeshwaji wa misa ulivyoweza kufanyika.
Let us pray.
Jericho, I need you to play that prayer.
Lord Jesus, it is you who wakes me up every day. And I am forever grateful for your love. This is why I pray. You let me touch so many people, and it's all for the good.
Listen to the word.
I influenced so many children. I never thought that I would. And I couldn't take credit for the love they get, because it all comes from you, Lord. I'm just the one that's giving it. And when it seems like the pressure gets to be too much, I take time out and pray and ask that you be my crutch. Lord, I am not perfect by a long shot. I confess to you daily. But I work hard every day, and I hope that
Rivers of living water. And he believed your word. He believed your word, God. So we're standing on your word on today, God. We ask right now, Lord God, that you touch him from the crown of his head to the soles of his feet, God. That you have your perfect will in his life. That as you're talking to him right now, Lord God, we thank you for it in advance. So I need all the believers on today to say thank you. Thank you. In advance. Thank you. It's already done. So God, we thank you on today. We know that it's already done. We know that he stands on your word. And his favorite scripture was, no weapon, no weapon, no weapon, no weapon formed against DMX Earl Simmons will prosper. Don't forget that the weapons will form, but they won't prosper. So what looks like nothing, God will turn it into something. So God, we glorify you on today. And we touching and agreeing. We're not out here for a show. It's not about none of us, God, but it's all about you.